Karibu tena mtazamaji. Wakazi wa mtaa wa Sabaki eneo la Athi River, kaunti ya Machakos waliandamana na kufunga barabara inayoelekea kwenye machimbo ya mawe na miradi tofauti ya nyumba, wakitoa lalama ya barabara mbovu kutokana na athari za mvua kubwa iliyonyesha siku ya Ijumaa iliyopita. Wakazi hao ambao walijawa na ghadhabu wakitumia magari yao walifunga barabara na kuhakikisha malori ya kusafirisha mawe na mali ghafi ya ujenzi hayapiti. Wanalalamika kuwa barabara ya kuelekea mtaani mwao imeharibiwa na malori hayo bila kuzingatia wao kuchanga fedha za kuikarabati kila mara. Kwao usiku wa Ijumaa wakati wa mvua kubwa, barabara iliharibiwa zaidi na mafuriko, huku ikiwalazimu wengine kukesha mjini Mlolongo.
Affect vile sisi tunaishi. They found our roads motorable, walipata tunaishi vizuri. Tumeishi hapa miaka 10, miaka 10 na. Sasa ombi letu sana kwa developers ni kwa sababu sisi bado ndio customer watataka tununue hizi manyumba zao. Ni vizuri wafanye kazi within the law. Na the law dictates public participation where we look at the infrastructure, tunaangalia mambo na maji, tunaangalia mambo na sewerage, tunahakikisha hiyo kitu haita affect resident.
As residents, we had anticipated that when the developments start in this region, they will first of all work on the road infrastructure. However, they started working on the roads, working on their developments with disregard with existing infrastructure.
We previously were maintaining the road. So when the developers came in, they should just have continued cooperating with us to make sure that the roads are still usable. Currently, people, especially people with low cars and the school buses, they are really struggling to get to their destination.